Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, ni siku nyingine tena ambayo imempendeza Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Ametupa neema tena ya kuweza kufika katika wilaya ya Kyela mkoani Mbeya, na tupo katika mtaa wa Mikoroshini. Siku ya leo tunaenda kujionea matendo makuu ya Mungu neno anayoenda kuyatenda kwa watu wake kupitia mtumishi wake Nabii Sanga pamoja na timu nzima ya POG Giving na huduma ya POG Family Ministry. Karibu uweze kujionea yale ambayo Mungu anayokwenda kuyatenda kwa watu wake mahali hapa siku ya leo. Karibu sana.
Wazee, tunamshukuru sana Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Leo imempendeza Mungu mtumishi wake kufika mahali hapa. Basi nisipoteze muda, nimkaribishe baba yetu. Karibu baba.
BWANA YESU asifiwe. Shikamoni bibi zangu, shikamoni babu zangu na kaka zangu, shikamoni. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu ameniita nifanye kazi yake. Nilikuja mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Leo nimekuja. Nimejifunza kwamba Mungu anapokupa nafasi ya kukubariki, basi angalia kwamba Mungu nafasi yako itoa kwa ajili gani. Nimejua kwamba neema ya Mungu iliyonifikia mimi ni kwa ajili ya watu wengine. Baraka ambazo Mungu ameziachia kwangu ni kwa ajili ya watu nini? Watu wengine. Kwa nini? Kwa nafasi niliyokuwa nayo, kwa kile kidogo ambacho Mungu ananiwezesha, nitashare na nyinyi. Na mimi naamini kabisa kwamba kila ambacho Mungu anakitoa kwa mwanadamu sio kidogo, ila ni kikubwa. Hakuna zawadi ambayo Mungu ataitoa kwa mwanadamu itakayozidi nini? Uhai. Unapokuwa tu uko hai, Mungu amekupa zawadi kubwa ambayo hauwezi kuifananisha na chochote kile pale. Lakini kwa si wa Kristo, kwa zawadi nyingine ya pili ambayo ni kubwa ni kumpokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wako. Hiyo ni zawadi nyingine ya pili. Au kumjua Mungu. Kwa sababu unaweza kuangalia kwamba maisha ya mwanadamu yanamhitaji kumjua Mungu, kwa sababu anayejua hatima ya maisha ya mwanadamu ni Mungu, sio mwanadamu. Ndio maana hata mimi kuwafikia hapa si kwa sababu ya uwezo wangu mimi, ni kwa sababu ya sauti ya Mungu kuja kwenu nyinyi tena. Kwa hiyo kwa Mungu hakuna dini kwamba huyu ni Mkristo ni bora kwangu na huyu ni Muislamu, hapana. Mtu yeyote ambaye ameumbwa na Mungu ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana misaada ambayo tunaitoa, japo kama ni Mkristo, ni mtumishi na ni nabii ambaye anafanya kazi ya Mungu, lakini najua kabisa hata Waislamu pia ni watu wa nini? Wa Mungu. Na Mungu hakunibariki mimi ili niwasaidie Wakristo, hapana. Alimbariki mimi ili niwasaidie watu wa nini? Watoto wa Mungu. Sio Wakristo wala sio Waislamu. Kama nilivyosema, anayetoa si mimi, ni Mungu. Mungu kanipa nafasi mimi. Mimi sifanyi kazi, namtumikia Mungu. Na Mungu hamchagui mtu kumbariki. Lakini je, Mungu amekubariki kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kwako mwenyewe au kwa ajili ya watu wengine? Kwa mimi nikatambua kama baraka ambazo Mungu amenibariki sio kwa sababu ya familia yangu mimi. Katika Kristo watu wote wenye uhai, binadamu wote ni ndugu. Ndio maana upendo unaohesabika mbele za Mungu sio ule ambao unamsaidia ndugu yako wa damu, hapana, ni yule unamsaidia jirani yako. Kwa maana jirani yako ambaye sio damu moja na wewe ana shida, unamsaidia. Unaona huo ndio upendo. Lakini upendo sio kwamba mdogo wangu au hivi, kakaangu au hivi, kakaangu au hivi. Huo sio upendo. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, nitakwenda zaidi kwenye tendo. Tuachane na wazee kwanza, wamekaa muda mrefu. Tuweze kuwapatia chakula, mngekaa labda kwa mstari kidogo.
You cannot see the true God in your life. If you don't have love, you cannot see the true God in your life. He's living in love. He's living in love. He's living in love. Jesus is living in love. He's living in love. He's living in love. Jesus. But who saw how this world's good and seeth his brother hath need, and shutteth up his bow without compassion from him, how dwelleth the love of God in him?
But whoso hath this world's good and seeth his brother hath need, and shutteth up his bowels of compassion from him, how dwelleth the love of God in him? You cannot see true God in your life.
Watusielile hata mafuriko tulifurika mwaka 78 hatujapata vyakula kama alivyotuletea mtoto huyu mjukuu wangu. He, amwambie mwana wake ana Mungu atakuzidishia baraka mpaka unapokwenda mbingu zote ziwe wazi. Ukishika jani iwe hela, ukishika karatasi iwe hela, ukishika mti iwe hela, kila unakokwenda. Mwana wetu tushielile, mwana wetu tushielile. Efi hata mafuriko tulipata kiasi, tunapata vyakula kama hivi. Mafuriko ya 78 hatujawahi kupata vyakula kama hivi. Wewe mwambie mwana wake ana wewe mwana
Jesus. My little children, let us not love in word or in tongue, but in deed and in truth.
Asante Yesu, ewe ni Mungu usiyeshindwa na
tutakupa aja ubunge mije, tutampa ubunge.
tegemea. Ainuliwe Mungu wetu juu, utukuzwe Mungu wetu juu. Tegemea, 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 sikutegemea, sikutegemea, tegemea, tegemea, sikutegemea. Hebu jiulize, jiulize, jiulize.
Mungu ameamua kuweka vicheko kwenye mioyo ya wajane leo.
Hizi zawadi mlizozipata leo ndio zawadi ambazo Yesu amenituma nizilete kwenu nyinyi hapo. Kwa hiyo tumpigie makofi Bwana Yesu sana. Lakini pia nimesikia maombi yenu, wengine wamesema uje ugombee ubunge. Nafasi yangu niliyokuwa nayo mimi, ningekuwa mbunge nisingefanya haya. Kwani wabunge nyinyi hamna? Nyinyi wabunge si mnao? Hamjawachagua, si mmewachagua? Kwa hiyo mniendelee kuniombea, niendelee kubaki kwenye nafasi hii, kwa sababu wao wanatumikia nchi, mimi namtumikia Mungu. Kwa hiyo nafasi mbili tofauti. Kwa hiyo siwezi kuacha kumtumikia Mungu nikatumikia vitu vingine. Kwa hiyo hii nafasi niliyokuwa nayo hii ya kumtumikia Mungu, muendelee kuniombea nibaki kwenye nafasi hii. Mungu anayemwabudu ni Mungu tendo, ni Mungu neno. Ndio maana mliposema shida zenu amewasikia, na mimi nikasema nitawafikia. Nadhani haya ndio ambayo Mungu ameyafanya kwenu. Sina mengi ya kusema, ninawaombea muvitunze vizuri, muvitumie vizuri.
Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo unaweza kujionea hivi sasa, huduma nzuri ya utoaji kwa familia hizi za wajane pamoja na watu wenye ulemavu imekwisha kukamilika. Umeweza kujionea mbalimbali watu wakifurahia utukufu wa Mungu kwa yale ambayo ameyatenda juu yao. Wamepata zawadi mbalimbali, vyakula, sabuni, michele, mafuta ya kupikia, sabuni za kufulia, za unga pamoja na za kipande. Wamepatiwa msaada wa chumvi. Ni jambo la kumtukuza Mungu. Haikuwa rahisi, lakini ni Mungu neno tunayemwabudu ndiye ambaye ameyafanya yote haya. Leo hii amewapa wamama wajane vicheko na furaha katika mioyo yao.
Kama ambavyo neno la Mungu linavyosema, dini iliyo safi ni ile ambayo inawatazama yatima na wajane. Tunamtukuza Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kwa kutimiza maandiko ambayo yameandikwa katika kitabu kitakatifu cha Biblia. Asante na endelea kuwa pamoja nasi kutazama matukio mengine yanayoendelea hapa Kyela katika mtaa wa Mkoroshini.
Mwenyezi Mungu amjalie, amwongezee maisha, anatuokoa sisi tusiojiweza, masikini tuna miguu mibovu. Mungu amjalie sana, Mungu amjalie. Nashindwa kuongea, kigugumizi kimenishika. Alisema wakati mdogo, mniombee nikija kukua nitakuja kugomboa taifa la kimaskini. Kumbe kweli. Mungu amjalie sana mtumishi wa Mungu. Basi nimemaliza mama.
Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, tunamtukuza Mungu kwa sababu kama ambavyo unaweza kujionea, huu ndio uwanja ambao yamefanyika mambo makubwa ya ajabu ya kushangaza na kushtusha na kufurahisha mioyo ya watu. Mungu amefanya mengi siku ya leo. Ni upendo wa namna gani? Ni kitu gani kingine tunachohitaji zaidi ya kuonyesha upendo wa Kristo kwa watu mbalimbali? Tunamtukuza Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kwa kile ambacho amekifanya siku ya leo. Utukufu, sifa na heshima vimrudie yeye aliye juu, wala si yeye aliyeyafanya hayo, bali ni Mungu anayemtumikia. Asante sana na endelea kufurahia zaidi na zaidi vipindi vyetu mahali hapa.
Keep watching POG Family TV.
Bye.
Jesus Christ loves you.